Bismillahi rahmani rahim. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya 119, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mulioamini. Yani Mwenyezi Mungu atuita enyi mulioamini. Naam ya Rabbi, wasemaje? Ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na wakweli. Kwa pamoja na wakweli ni kwamba ikiwa umeshika tabia ya urongo, na ndiyo ambayo imeenea sasa hivi, familia, majumbani, wake, waume, watoto, sana hutumia urongo. Sasa namna ya kubadilika na namna ya kuwata tabia hii mbaya kuingia kwenye tabia mzuri ni sharti wawe marafiki zako wawe ni swadiqin. Ndio maana kunu maa swadiqina, muwe pamoja, mushikane, mutazoea baadaye ya kusema urongo utasema kweli, na ukisema urongo ataweza kukukanya kwamba hivi sio sawa, kwa sababu ukikaa na watu kama wewe wanaokula zitu fulani, wanaokula zitu fulani, ambao hawaswali, ambao hawana dini, na wewe ukawa sampuli kama wao na wasema urongo, hakuna mtu atakayemwambia mwenzake he. Ukisema ule urongo wote watakubarikia, nyumba nzima itakuwa ni urongo, itakwenda mwisho mpaka mji mzima itakuwa ni urongo. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunu ma'as-sadiqina, kuweni pamoja na wakweli, kwa sababu mtu ukiwa pamoja na yeye lazima utatukua tabia zake au wewe utampa tabia zako. Sasa ikiwa mtu ni mwema na ni mkweli, huenda akakuambukiza ule ukweli. Lakini ikiwa unaokaa na wao, unaozungumza na wao, unaotangamana na wao, unaotembea na wao, wao wote ni warongo, basi urongo hapo utajenga, na urongo ni mbaya. Muislamu si Muislamu kwanza ambaye mwenye kusema urongo. Mwenye kusema urongo ina maana ule urongo ana madhambi huyafanya mbali, alafu hutumia urongo kama dhambi kubwa ya kufinika yale madhambi. Sasa ndio hutumia urongo. Kama si hivyo hakuna haja mtu aseme urongo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza urongo, hata kumdanganya mtoto pia, usimwambie urongo. Alipita mahali akamsikia mama akimwambia mwanawe, nyamaza nitakupa, nyamaza nitakupa. Kijana akanyamaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia, angoja ule kijana kupewa, hapewi. Akamuuliza ule, akamwambia, mimi nimekusikia ukimwambia nyamaza nitakupa, mbona humpi? Ulikuwa utampa nini? Akamwambia, nilisema nitakupa tende. Akamwambia, basi hivi ndio mwaharibu vijana, hii ndio akhlaqi ya urongo ya enea katika mujtamaa. Kwa hivyo lazima umpe, tafuta tende mahali popote umpe. Ni makosa kumwambia mwanao nyamaza, nitakwenda Mombasa au nenda mahali fulani katika hii safari, kwa sababu kijana atakufuata. Mwambie nyamaza, nitakuletea skrimu, nitakuletea keki, nitakuletea kigari, nitakuletea zawadi nzuri. Basi ni lazima uhakikishe ukienda safari umetafuta kile ulichomwahidi, mpaka aelewe ule mtoto kwamba mtu akiahidi kitu lazima atimize. Kwa hivyo kufanya mzaha wa urongo pia ni dhambi. Mtume alikuwa akifanya mzaha lakini kweli. Alipomwambia ule mwanamke, kimbia nenda kamwangalie mumeo, ana kitu cheusi itoni kwake. Mwanamke kababaika, akaenda mpaka kwa mumewe. Alipofika tukamwambia, Mtume ameniambia wewe una kitu cheusi kwenye jito. Akamwambia sio cheusi peke yake, kuna na cheupe pia. Yaani kuna mboni nyeusi na nyeupe. Kwa hivyo tabia ya urongo yavunda dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayasrikhul mu'min, mu'min aweza kuiba? Akasema kad yasrikh, huenda akaiba. Akatajiwa madhambi kadhaa wa kadhaa kadhaa kadhaa. Wa ayazni, aweza kuzini? Akamwambia huenda akazini. Akaambiwa ayakdhibul mu'min, mu'min aweza kusema urongo? Akasema la yakdhibul mu'min, mu'min hawezi kusema urongo. Kwa hivyo nyumba zetu hazina imani, hakuna waumini katika zile nyumba ambazo kwamba ndani yake ni urongo. Hata wa mzaha ni makosa kusema mzaha wa urongo. Kuna ndia nyingine ni tauria, pia nayo hutumika kama ionekane kama urongo, lakini si urongo. Waweza kutumia tauria kwa kitu ambacho kwamba kama hivi tulivyozungumza mzaha wa mtumi na tauria, ukafananisha kitu lakini kweli.
Ukasema kitu kadhaa na wewe wapendelea kitu kingine, ukataka kitu kingine na ile hali wewe wapendelea kitu kingine, lakini cha kikweli na kile kitu kiwe kiko, basi hapo utakuwa umefanya sawa. Lakini ndia nyingine yoyote ambayo mtu ataifanya, hiyo ni haram na ni makosa na si Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.